Na mtazamaji, ni chini ya dakika 2 timu mwendo wa saa 1 saa za Afrika Mashariki. Hivi sasa najua uliko hivi sasa ni shamra shamra za sikukuu ya Krismasi, wengi wakijiburudisha katika maeneo mbalimbali humu nchini na wengine wakienda katika maeneo ya kuabudu na kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa maisha ya mwaka mzima. Mtazamaji, hivi sasa tupate muktasari. Yajayo kwenye upeo wa TV47. Licha ya shinikizo la kiuchumi, bustani, fukwe na maeneo ya burudani ya umma kote nchini yalifurika watu msimu huu wa Krismasi. Msimu wa Krismasi mwaka huu umechukua mwelekeo tofauti, huku gharama ya juu ya maisha ikiwalazimu Wakenya wengi kupunguza au kufikiria upya safari zao za likizo.
Saa hii ni 800, 700, 600. So hakuna pesa.
Na watu watatu wafariki na wengine wanne kujeruhiwa vibaya katika ajali ya siku ya Krismasi karibu na kituo cha biashara cha Kedowa, huku masuala ya usalama barabarani yakipata umakini mpya wakati Wakenya wakisafiri kwa likizo. Na mtazamaji, karibu kwa takriban dakika 30 tukufahamishe taarifa kwa kina. Wanakwetu wananiita Joash Onsare, mtafsiri kwenye lugha ya ishara ni Valin Owino. Moja kwa moja ni kwamba msimu wa Krismasi mwaka huu umechukua sura tofauti. Gharama ya maisha, nauli za juu za usafiri na bei ya mafuta zimewalazimu Wakenya wengi kubadili mipango ya kusafiri, huku wengine wakiahirisha safari hadi baada ya sikukuu. Mwanahabari wetu Faith Wangare alipata nafasi ya kuchukua maoni ya Wakenya kuhusiana na hali hii.
Msongamano wa usafiri wa Krismasi mwaka huu unaonekana tofauti, huku familia nyingi zikipunguza safari zao kutokana na hali ngumu ya kiuchumi. Katika vituo kadhaa vya mabasi yanayoelekea maeneo ya mashinani, idadi ya wasafiri imekuwa chini ya ilivyotarajiwa. Wahudumu wa usafiri wanasema abiria wachache wanachukua safari ndefu, wakitaja nauli za juu zinazochangiwa na gharama kubwa ya mafuta na kupanda kwa gharama ya maisha.
Kazi iko fiti vile, si kama kitambo. Yeah, juu sasa siku zingine ndio kama ya leo hakunanga matatu hapa, inakuwa hata asubuhi.
Nilitoka jana kutoka Mbale Uganda, nikafika hapa jioni, nikafikiria narudi huko na nini Mbale Uganda, sijarudi huko hivyo. Nimekaa leo tena asubuhi, sasa itabidi tena niende jioni, na jioni yenyewe sijui kama nitaenda kwa sababu abiria wako. Sasa hata venye tuko hivi, abiria wenyewe hata hakuna mmoja ameandikiwa hapa ndani.
Hali ni tofauti katika eneo la OTC na vituo vingine vya jiji. Hapa magari mengi yanaonekana yakiwa yamejaa abiria na mizigo kuelekea miji ya karibu na maeneo ya pembezoni mwa jiji. Wasafiri wengi wanasema wamechagua safari fupi na za nafuu zaidi, wakiamua kusherehekea Krismasi karibu na makazi yao baada ya kusafiri kwenda mbali mashinani. Hata hivyo, wengi wanasema kusafiri kuelekea mashinani bado ni muhimu kwao licha ya gharama kubwa ya maisha, taja umuhimu wa kuungana na familia na kudumisha mila za muda mrefu wa sikukuu.
Leo hakuna hata watu kwa sababu ya uchumi ni mbaya. Sasa hata ukitaka kutembea wakati wowote unatembea, kwa sababu hata gari zenyewe last year tulikuwa tunalipa kitu kuanzia 1500 kwenda juu, sasa hii ni 800, 700, 600. So hakuna pesa, hakuna pesa.
Nasafiri kwenda nyumbani Mwingi, lakini saa hii msimu wa Christmas gari siko sawa, alafu hakuna watu wengi, tunaona tunaenda tunasafiri salama.
Vilevile kuna wengine ambao wameamua kuahirisha safari hadi baada ya Krismasi, wakisema nauli zinatarajiwa kupungua na barabara zitakuwa na msongamano mdogo.
Hali si sawa kulingana na sisi watu wa jua kali vile tuna haso. Saa hii sasa ni tarehe 25. Ningetamani sana nione watu wangu, lakini mapato ni kidogo sana.
Tumekuja hapa since morning. Magari zipo lakini nauli iko juu kutoka saa 2 asubuhi mpaka sasa hivi. Tuongojea nauli teremke ndio tuende zetu.
Kwenda nyumbani Western ni 3500. Ikiwa kwenda nyumbani 3500, kukula ni ngumu. Ndio naona tuko hapa.
Ingawa barabara kuu na vituo vya usafiri bado vina shughuli nyingi, mchanganyiko huu wa hali unaonyesha jinsi shinikizo la kiuchumi linabadilisha mienendo ya usafiri wa msimu wa Krismasi, na sio tu mahali watu wanaposafiri, bali pia muda wanaochagua kusafiri.
Mimi naomba kwenda nyumbani Machi hivi juu nauli iko juu sana.
Faith Wangari, Runinga ya TV47, Nairobi.
Tuangazie mengine. Kwa mara nyingine, usalama barabarani umewekwa chini ya darubini huku Wakenya wakisafiri kuelekea maeneo mbalimbali kusherehekea msimu wa sikukuu. Vyombo vya usalama vinavyoongozwa na Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja vimekuwa barabarani kufuatilia usafiri wa magari na kuhakikisha sheria za trafiki zinafuatwa ili kuzuia ajali zinazoweza kuharibu maisha ya Wakenya. Haya yanajiri wakati watu watatu walifariki dunia mapema leo na wengine wanne kujeruhiwa vibaya katika ajali iliyotokea katika barabara kuu ya Kericho Nakuru. Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja mapema leo aliwaongoza maafisa wa usalama kufuatilia hali ya usafiri wa magari kwa kutumia ndege na utekelezaji wa sheria za trafiki katika barabara kuu mbalimbali nchini. Hatua hii inajiri wakati ambapo watu watatu walifariki dunia na wengine wanne kujeruhiwa vibaya katika ajali ya leo asubuhi karibu na kituo cha biashara cha Kedowa katika barabara kuu ya Kericho Nakuru. Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula akihudhuria ibada ya Krismasi mjini Webuye, kaunti ya Bungoma, alieleza kuwa familia nyingi zimekosa kuungana na wapendwa wao kwa siku kuu ya Krismasi kutokana na ajali za barabarani. Wetangula sasa akiwahimiza madereva na watumiaji wengine wa barabara kuzingatia kikamilifu sheria za trafiki.
Tupunguze kuendesha magari kiholela na kupata ajali barabarani ili Wakenya wote wawe salama salmini.
Wakati kama huu kuna ajali mingi ambazo zinatokezea kwa sababu ya reckless driving, reckless cycling, na watoto wetu pia ambao wakati huu wanakamata zile zao. Tukue waangalifu barabarani.
Aidha, Wetangula pamoja na viongozi wengine kutoka eneo la magharibi ya Kenya waliunga mkono uamuzi wa Rais William Ruto wa kuboresha barabara ya Rironi Eldoret Malaba, wakisema hatua hiyo itapunguza msongamano wa magari na kusaidia kudhibiti ongezeko la ajali za barabarani.
Serikali ya Rais Ruto imeamua lazima tupanue hii barabara yetu kutoka Nairobi kwenda Mombasa, kutoka Nairobi kuja mpaka Malaba.
Barabara vile imeanza kule Rironi, Mau Summit, wacha pia ianze hapa Malaba ikikuja huku, na ile design ambayo iko huko pia ikwetu upande wa Malaba.
Kufikia sasa, mamlaka ya kitaifa ya usalama barabarani NTSA imeripoti kuwa takriban watu 30 wamefariki katika ajali mbalimbali za barabarani zilizoripotiwa kote nchini siku ya Jumanne na Jumatano, huku idadi ya wasafiri ikiongezeka kuelekea sherehe za Krismasi na mwaka mpya. Mtazamaji, kila tunaposherekea sikukuu ya Krismasi, watu wengi hujiuliza maswali kuhusu chanzo cha sherehe hii ya tarehe 25 Disemba katika Ukristo. Siku hii ina historia tangu karne ya tatu ya falme za dunia. Mwanahabari wetu Mike Kaguongo alitangamana na wanahistoria na maaskofu wa kanisa kuelewa chimbuko halisi la sikukuu hii inayozingatiwa zaidi duniani na kuandaa makala yafuatayo.
Naam, huenda watu wengi wakawa na maswali si haba, ni vipi na ni lini sikukuu hii ya Krismasi ilianzishwa? Ila swali hilo lina ugumu wake. Kwa bahati nzuri, tuko hapa kudadavua na wale wadadisi ambao wamehekimika watufahamishe chimbuko kamili na mwanzo wa sikukuu hii ya Krismasi. Andamana nasi.
Ingawa historia hii inapanda shuka zake, tunaweza kudhani kuwa asili ya Krismasi na kuzaliwa kwa Yesu Kristo zilitagusana tangu karne ya tatu au ya nne ya falme za dunia.
Lakini Biblia haisemi siku au majira ambayo Mariamu mama wa Yesu alimzaa Mwokozi huko Bethlehemu. Je, Disemba 25 ndiyo tarehe ambayo inarejelewa kama siku ya kuzaliwa kwake? Je, siku yake ya kuzaliwa iliadhimishwa na Wakristo wa awali? Inakisiwa kuwa watu wachache walionekana kusherehekea Krismasi wakati wa karne tatu za kwanza za historia ya kanisa, na wale waliofanya huenda hawakutambua kile ambacho siku ya Disemba 25 ilimaanisha. Msimu wa sherehe unapoendelea kwa kukumbatia mapambo yanayometameta na nyimbo za kusisimua, tumeangazia kuchunguza siku za nyuma ambazo zilizaa sikukuu hii inayoangaziwa zaidi duniani ya Krismasi. Kwa hiyo kuna nadharia nyingi kuhusu jinsi na lini Disemba 25 ilikuja kuadhimishwa kama siku ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Kwa mujibu wa wanahistoria, kanisa la Kikristo lilichagua kusherehekea siku ya kuzaliwa kwa mwanzilishi wake mnamo tarehe 25 ya Disemba ili kuhamisha ibada ya wapagani kutoka kwa jua hadi kwa yeye aliyeitwa jua la haki.
Okay.
Ken Kim ni mwinjilisti katika kanisa la Mungu humu nchini. Anasema kwa mujibu wa historia na maandiko matakatifu, binadamu wa kwanza kuitawala dunia maarufu kama Nimrod, baada ya kuaminika na wanadamu kutokana na uhodari wake wa uwindaji, aliibuka na kuwa mtawala aliyeagiza ujenzi wa mnara wa Babeli ambao ulipelekea sifa yake ya kuwa mfalme aliyemwasi Mwenyezi Mungu.
Ukisoma kitabu cha Mwanzo 10 mstari wa 9, hata Biblia inamtambua alikuwa anaitwa Nimrod, mtoto wa Kushi. Na Nimrod akawa ni mtu hodari sana kwa kuwinda. Nimrod akafanya mambo yake na akaweza kuwinda wale wanyama wa mwituni na wakamsogea mbali mwanadamu wa wakati ule, na akaweza kufanikiwa kuwaondoa wanyama wakae mbali. Hapo ndipo mwanadamu akatimiza ahadi yake na kumfanya Nimrod kama mfalme.
Imeandikwa katika kitabu cha Yeremia 52 mstari wake 31, nikinukuu: hata ikawa katika mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake Yehoyakini mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12, siku ya 25 ya mwezi, Evil Merodaki mfalme wa Babeli katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, akamwinua kichwa chake Yehoyakini mfalme wa Yuda, akamtoa gerezani. Mwisho wa nukuu. Nabii Yeremia aliandika kitabu hicho zamani kabla ya Yesu kuzaliwa. Taifa la Babeli lilikuwa na desturi ya kuweka huru wafungwa katika siku hii ya kuzaliwa kwa Tamuz tarehe 25 Disemba. Enzi hizo haikuwa inaitwa Krismasi. Sasa je, Tamuz ni nani? Baada ya mfalme Nimrod kufariki, mkewe aliyeitwa Semiramis inadaiwa alibeba mimba nje ya ndoa. Ili kuficha kitendo hicho cha mke wa mfalme kubeba mimba wakati mume wake amefariki, akatunga uongo kuwa mume wake hakufa ila alibadilika kuwa jua. Hivyo mionzi ya jua wanayoiona ndiyo iliyomdunga mimba.
Na kulingana na maelezo yake akasema roho za mme wake ambaye ni Nimrodi ziliweza kumvisit ama kumkujia nyakati za usiku, na akawa ni mjamzito, na sasa amebeba ujauzito wa mtoto ambaye atakuwa ni mtawala wa ule utawala. Hapo sasa ndipo kiini cha Krismasi ama sikukuu inayotambulika sana kama Krismasi, na akazaliwa mtoto wa kiume.
Ken Kim anasema imani yao ilienda mbali zaidi hadi kuamini kuwa tendo la Semiramis kuzaa na Mungu jua, yeye pia ni Mungu mke, na mtoto wao Tamuz akaitwa Mungu mwana. Kuanzia kipindi hicho, wapagani wa Babeli waliiweka tarehe 25 mwezi wa 12 kuwa sherehe kubwa ya kuzaliwa kwa Mungu mwana Tamuz.
Yeremia 10 mstari wa 2 hadi mstari wa 5 Utakuta kwamba zile sherehe zilikuwa zinafanyika wakati ule, na kwamba Biblia inasema ya kwamba walikuwa wanakata mti msituni unapambwa na fedha na dhahabu, alafu wanaanza kuabudu.
Kwa kuwa Biblia haina maelezo yoyote juu ya Wakristo kusherehekea sikukuu ya Krismasi, inabidi turudi kwenye historia ya kanisa ambayo inaweza tu kuthibitishwa na vitabu vya kumbukumbu za kanisa lililofanya mabadiliko hayo. Tutakumbuka kuwa baada ya Yesu kufufuka na kupaa kwenda mbinguni, mitume walipata misukosuko mikubwa juu ya kupeleka Injili katika mataifa yaliyokuwa na desturi za ibada ya kipagani. Moja ya desturi za ibada kinzani ilikuwa desturi ya ibada za kipagani za dola ya Rumi. Wasomi wa historia wanasema baada ya miaka mingi kupita, karibia zaidi ya miaka 300, Mfalme Konstantino wa dola ya Kirumi aliyekuwa anaabudu jua aliokoka na kuwa Mkristo. Lakini hakutaka kuacha desturi za ibada za kipagani na kuifanyia sherehe miungu yake. Hivyo akaamuru sherehe ya kuzaliwa Mungu Mwana, Tamuz, iendelee kusherehekewa, ila Wakristo waambiwe kuwa ni siku ya kuzaliwa Yesu Kristo.
Wakati huo ulikuwa ni utawala wa Emperor Constantine, ndiye alikuwa the Emperor of Rome. Wakati huo mambo ilikuwa ni kanisa inajumuisha pamoja na pia masuala ya kisiasa kidogo.
Katika kipindi hicho cha mageuzi ya Rumi, ikiwa wakati mchakato wa kutafuta mwafaka kati ya wapagani na Wakristo, ndipo kanisa la Rumi, yani Roman Catholic, lilianzishwa rasmi. Kwa mujibu wa kitabu cha The Compact History of Roman Catholic Church, ukurasa wa 30, imeandikwa nikinukuu, hiyo ilikuwa hatua ya kwanza tu. Konstantino alipokuwa mfalme pekee mwaka wa 324 AD, alianza kuunga mkono Ukristo kwa bidii, akiona hatua hiyo kama nguvu mpya ya kuunganisha watu ndani ya milki ya Kirumi, ikichukua nafasi ya miungu ya Kirumi. Konstantino alijenga makanisa, alipitisha sheria za kuheshimu Jumapili, Krismasi na sikukuu zingine za Kikristo. Mwisho wa nukuu. Askofu George Mechumo wa ACK Dayosisi ya Bungoma anasema kabla ya Konstantino kubuni siku ya tarehe 25 kuwa sikukuu ya kuzaliwa kwa mwana wa Mungu, Wakristo walikuwa na siku zingine walizopendekeza kuwa sikukuu, ila mfalme huyo akatoa amri inayofuatwa hadi leo.
Mambo haya aliyafanya, hata mojawapo ya masuala ni ya kwamba yeye ndiye aliidhinisha siku ya 25 kuwa ndiyo siku ya ibada za kuadhimisha kusaliwa kwake Yesu Kristo kila mwaka. Na sisi tulikuwa tunapingana kati ya siku tatu. Kulingana na utafiti ni ya kwamba walikuwa wanafuata jua linachomoka na kuweza kutua wakati gani. Sana sana tarehe hiyo ilitulenga kama tarehe 25 au tarehe 27 au tarehe 6 mwezi wa Januari. Lakini sasa kwa sababu ya kutetateta hivyo, ndipo Emperor Constantine akasema sasa mtaadhimisha tarehe 25, na ndipo tukaanza kufata ule utaratibu mpaka sasa hivi.
Historia pia inaeleza kuwa katika kipindi hicho cha kuingiza mapokeo kanisani, wakati Rumi ya kipagani inageuka kuwa Rumi ya Kikristo, kwa masharti ya wafalme kuingia na desturi za ibada zao zilizokuwa zinapingana na desturi za ibada au maagizo ya Mungu, vilizuka vita nyingine kati ya Wakristo waliosimamia ukweli wa Biblia na Wakristo wa Rumi. Inaaminika kuwa mti wa Krismasi unaotumika leo katika maadhimisho hayo pia ulitumiwa na wapagani wa kale katika maadhimisho ya siku ya kuzaliwa Tamuz wa Babeli na kuzaliwa upya kwa jua katika kipindi cha solistasi ya majira ya baridi. Maswali ambayo Wakristo wengi wanaendelea kujiuliza ni je, kwa nini Mungu hakuona haja ya kuwa na siku au tarehe ya kuadhimisha kuzaliwa kwa Yesu Kristo ili mitume na Wakristo wa kwanza waiadhimishe? Kama kweli kuna haja ya kuadhimisha kuzaliwa kwa Yesu Kristo, kwa nini isiwekwe tarehe na mwezi mwingine badala ya tarehe 25 Disemba, mapokeo ya ibada za miungu?
Jambo hili ni nzuri kwa sababu linatufanya ya kwamba tunakuwa na Ule uaminifu na subira katika Kristo Yesu.
Ukisoma kitabu cha Yeremia 51 ukasoma mstari wa 6, mstari wa 7 hadi mstari wa 9, Biblia inasema tokeni Babeli. Tokeni Babeli. Sasa hivi hatuwezi kwamba huwa tunaambiwa tutoke katika mji wa Babylon. Babylon sasa hivi ni nchi ya Iraq. Hakuna binadamu wanaambiwa watoke kule, lakini wanaambiwa watoke kwenye ile ibada, ikiwemo sasa kuanzishwa ama ibada ya Krismasi ambayo iko na asili ya ibada ya sanamu.
Nabii Isaya alivuviwa kuandika katika Isaya 58 mstari wa kwanza, nikinukuu: piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, wahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Mwisho wa nukuu. Mimi ni Mike Kaguongo, TV47.
Na mtazamaji, maswali chungu nzima kuhusiana na chimbuko la Krismasi. Asante sana Mike Kaguongo aka Myahudi. Mtazamaji, taarifa hiyo ndio ambayo inatupeleka kwenye mapumziko mafupi. Tunarejea na taarifa zaidi.
No more excuses. It's time to rise, grind, and own your mornings. Join Coach Shadrack Ouma every Monday to Friday from 5:30 to 6 a.m. Only on TV47. Full body workouts, zero equipment, maximum results. Start strong, stay strong. TV47 Fitness with Coach Shadrack. Only on TV47. Looking for the perfect way to kick off your weekend?
Pole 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 pole. Hiyo ni salamu ya Mluhya kabisa.
Tune in to Friday with Betty, the most exciting show on TV.
Betty, one tear gas. Ilikuwa pap. Betty, I don't know where those guys went.
Walikutoka.
From the latest news and trends to unforgettable moments.
Mimi ni simpa. Hiyo nao nakubali.
Wewe ni simpa.
Friday with Betty is your go-to show for a fabulous Friday night.
Theological, meteorological, meteorologist. What is that word, Willis?
Tune in this and every Friday at 9 p.m. and let's make your Fridays unforgettable. Only on TV47. Enjoy uninterrupted live streaming of your favorite programs on TV47 and Radio 47 on the go with our new mobile-friendly website. Experience the future of broadcasting. Visit www.tv47.digital or scan this QR code and stream your way to endless news and entertainment. Welcome to the home of untold stories.
This is Kenya's number one talk show, Dr. Ofweneke Tonight. My name is the Eagle himself. Dr. Ofweneke is my name.
We are flipping the script, but guess what? Or should I say, guess who is taking over tonight's show?
Yaani wewe furahia umekaa na kasipuni.
CP unit ni Punet.
Ni Punet.
Punet.
So you guys knew.
Na mtazamaji, karibu niendelee kukupasha taarifa hizi za Upeo wa TV47. Sikukuu ya Krismasi ikiadhimishwa kote nchini imekuwa ya hali tofauti kwa wananchi. Wengi wamefurahia sikukuu hii pamoja na familia zao, wengine wameendelea na shughuli za kibiashara, huku changamoto za kiuchumi zikizuia baadhi ya watu kusafiri au kusherekea kwa kiwango walichotaka. Hata hivyo, ujumbe wa mshikamano na undugu umeendelea kuhimizwa katika msimu huu wa likizo na sikukuu. Susan Locho ana taarifa hii.
Ni siku ya Krismasi na anga katika uwanja wa Uhuru Park jijini Nairobi limejaa furaha na shamra shamra. Watoto wanaonekana wakicheza bila hofu, tabasamu ikiwa nyusoni mwao, huku familia zikikaa pamoja chini ya vivuli vya miti na kusherehekea kwa utulivu.
Christmas tumefurahi sana, tumeshukuru.
Kwanza nimebambika tu sana. Hey, naona Christmas iko fiti.
Licha ya wakazi kufurika kwa wingi katika uwanja wa Uhuru Park, lalama za ugumu wa maisha zinaibuka.
Maisha imekuwa juu sana, lakini sasa umenunulia mtoto nguo ya Christmas, mtoto anakuuliza, "Mum, kama umenunulia nguo kwa nini unipeleki out?"
Wapo waliokuwa na matumaini ya kusafiri, lakini changamoto za kifedha na hali ngumu ya maisha zilizima ndoto zao za safari.
Ukienda ushago lazima ukuwe na pesa. Shosho kule ana expect umnunulie kitenge vile.
Transport ilikuwa juu, unapata 3000 kwenda ushago.
Biashara zimefunguliwa huku wachuuzi wakionekana kila kona wakisaka riziki. Hata hivyo, wafanyabiashara wanadai kuwa licha ya idadi kubwa ya watu, kiwango cha wateja kimepungua.
Watu wanasema hawana pesa, wanasema wacha watoto waende huko ndani wacheze, alafu maybe ndo watakuja kwetu. And mostly wakienda huko ndani watoto wa merry go round, wapande farasi, wafanye hizo vitu zingine, watarudi bila anything.
Kazi nayo iko chini sana as a photographer.
Katika jiji la Mombasa, maelfu ya watu walikusanyika kwenye fukwe za pwani ya Kenya kusherehekea Krismasi na wapendwa wao, wakifurahia vyakula na vinywaji vya pwani.
Biashara leo iko sawa, kutakuwa kumenoga kwa sababu lazima watu wakule.
Wengi walitumia fursa hiyo kuwaburudisha watoto kwa michezo mbalimbali, kuogelea na kufurahia mchanga wa bahari. Hata hivyo, baadhi ya wahudumu na wafanyabiashara wana maoni mseto kuhusu sherehe hizi.
Za watu imeongezeka zaidi zaidi sana mwaka huu kuliko mwaka mwingine.
Wengine wanafurahia biashara huku wengine wakilalamikia tofauti ya mwaka huu, wakisema idadi ya watu haifanani na idadi ya wanunuzi.
Hali tunaona watu wamejaa, lakini biashara iko chini. Wanasema pesa hakuna.
So bargaining ya wageni imekuwa too high. Wageni wana bargain mpaka vitu vingine visipobageniwa.
Sherehe na shamra shamra za Krismasi zimetanda jijini, wengi wakisherehekea msimu huu wa mapumziko. Ila kwa baadhi ya wakazi, changamoto za kiuchumi zimepunguza uwezo wao wa kushiriki kikamilifu. Susan Locho, Runinga ya TV47, Nairobi.
Sasa tuangazie taarifa za michezo na ni kwamba Cameroon, Algeria, Burkina Faso na mabingwa watetezi wa kombe la AFCON Ivory Coast waliibuka na ushindi kwenye mechi zao jana za mashindano ya AFCON mwaka 2025 yanayoendelea nchini Morocco. Algeria ilitandika Sudan mabao 3-0, Ivory Coast ikailaza Mozambique bao 1-0, Cameroon iliibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Gabon, huku bao la ushindi likifungwa katika kipindi cha kwanza cha mchezo. Burkina Faso iliilaza Equatorial Guinea mabao 2-1. Kwa sasa raundi ya kwanza ya makundi imekamilika huku raundi ya pili ikichezwa hapo kesho. Kesho Morocco itacheza dhidi ya Mali, Zambia ipimane nguvu na Comoros, huku Angola wakicheza dhidi ya Zimbabwe.
We all know the problems in Sudan. As at now, for the past 3 years, there's not been any league. And for that reason, it becomes very difficult to pick players.
All players that I'm relying on now are players from either Hilal or Merreikh or some few players in Libya. So as a national team, you need to have a whole scope of the whole nation, and then you can pick players. But in this situation, which is not anybody's fault,
Was to start the competition with the win. Like I said, the last two AFCON we didn't start good. Today we really, really wanted to make it happen, and then we did. I don't think we played very good, but the most important is to take the 3 points.
Na mtazamaji, kufikia hapo ndipo nahitimisha taarifa hizi za Upeo wa TV47 siku hii kuu ya Krismasi. Na kutoka hapa ndani ya TV47 tunakutakia sikukuu njema ya Krismasi na vilevile mwaka mpya wenye heri na fanaka wa 2026. Nimekuwa mtangazaji wako Joash Onsare, na vilevile aliyenisaidia kwenye utangazaji kwa lugha ya ishara ni Valin Owino. Kwaheri kwa sasa na utazamaji mwema.